Unapiga ya huu nalilia uzee. Yule bwana akaniambia hebu lala pumzika kwanza, kesho asubuhi mimi nitakuja hapo. Kesho unaenda kazini? Ndio naenda kazini. Unatoka saa ngapi? Saa 1. Basi mimi saa 1 nitakuja kukufuata hapo. Kwanza usilie, nyamaza, nyamaza mpenzi wangu, roho yangu nyamaza, nyamaza usilie. Haya, nikapanda kitanda ndugu yangu nikalala. Wakati nimelala wa Tanzania saa 7 usiku nikaanza kuona joto, nakwambia joto, nawasha feni, nawasha kila kitu, fungua madirisha, joto kali, joto. Ndio maana niliwaambia makafara mengine hamutolewi mahotelini, makafara mengine mnatolewa ndani ya majumba yenu, mmelala mkafilia mbali. Ndugu yangu, joto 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 joto, kama kawaida yangu mimi nikiona kidogo mambo yamebadilika huwaga nakaa kitako nikasali ama nikaomba, mkaanza kusoma visomo. Nakuwa na tabia hiyo, alhamdulillah. Nadhani ni jumla ya vitu vilivyoniokoa katika hili balaa. Na nyinyi wanawake wadangaji, nyinyi mwe mnajua na dini, wanawake wazinifu na dini mwe mnazo kichwani, mnaweza mkafikwa na mitihani, maneno ya watu, ajali kazini. Mkipata ajali kwenye kazi zenu huko, mukumbuke miungu yenu, mukae kitako, mpige magoti, muombe miungu yenu, mrudishiwe nini yenu, kumbukumbu yenu mliko siko. Zina mbaya, wala takrabu zina. Zina ina mambo mengi na makafara hiyo. Ndugu zanguni, haya shauri yenu, maisha acha uzinifu. Sasa hivi kazi yangu kuja hapa istankiwa kera, lakini nyuma pazia kila kitu nishaacha. Uwehu wangu umebakia Easter tu kuwaburudisha Watanzania. Ba joto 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 bup, nikaoga chooni, nikamaliza kuoga nikarudi zangu kitandani, nikachukua msahafu nikasoma sura ninazozijua mwenyewe, nikalala, nikawa nimeweka hapa kifuani ule msahafu, huku nimepitiwa na usingizi mzuri. Mara pup, mlango wa chumbani kwangu ukafunguliwa. Kufunguliwa namkuta mtu anaingia mweusi, mtu mweusi kajifunika gubi gubi, nini kama vile mwili mzima kajifunika, kaanza kichwani, maanake siku ile alikuja na sura yake nikaiona. Sasa naona kenda kajikoki kaja gubi gubi ili nisimjue nani. Kafika mimi nimelala pale sasa, lakini niko macho, nimefumbua macho yangu kama vile sungura, naangalia yule mtu anoingia. Nadhani ule msahafu ulioweka kifuani kama ulinizuia tulia uione movie, nilitulia hivi. Sikumuvu, siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya, siwezi kupiga kelele, siwezi kufanya chochote, lakini lile movie naliona. Yule mtu anakuja akafungua kabati langu la nguo, nimeweka renti kwenye kabati la nguo. Kafungua kabati la nguo, kafanya anachofanya, namwangalia, karudi katoka, kenda zake kaubana mlango wa chumbani kwangu pup. Ilikuwa si ndoto, ilikuwa ni live unaona. Msahafu mmelala nao hapa, nimeweka kifuani, siwezi kumove kama kitu kimenizuia, relax. Kikafanyika kile kitendo, yule bwana akadisapia. Sikusema kitu. Nikamaliza kuiona ile movie, singizi likaja tena zuri tu. Bado pale pale naendelea kulala. Mara ikaja picha ya pili. Wakatokea vijana wawili ambao niliwaona wale wawili, nikamshitakia. Mbele walikuja hivi pap, mtu na mwenzake, yani mkubwa na mdogo wake. Wamenisimamia pembeni hivi, wanavuta lile shuka. Yule mtoto kasimama akaja kwa mbele yangu, mmoja mtoto wa miaka 7, alafu na mkubwa wake. Mkubwa kama vile balehe. Balehe limenikalia hapa, alafu yule mtoto wa miaka 7 akaja kwa mbele yangu hivi. Wanazungumza, ndiye huyu, lakini kwa kizungu. Ye ndio mwenyewe hasa huyu. Ndiye kweli huyu, ndio mwenyewe. Sasa unatakiwa umfuate. Yule mkubwa anamwambia yule mdogo kwamba unatakiwa huyu umfuate, yani anifuatilie nyendo zangu, safari nikitoka ndani na kukwenda ananifuata. Na hisi ndio ilikuwa mazungumzo ya pale. Popo wakadisapia wale walipomaliza kufahamishana. Mimi nikaamka asubuhi nikajiandaa kwenda kazini. Natoka na kwenda zangu kazini, ndani ya nyumba yangu nikapatwa kizunguzungu kikali. Nadhani sasa hapo ndio ndaba nishamalizika. Sasa movie ndio ishamalizia hapo. Watanzania, kizunguzungu nilichokipata hapo mpaka nikanajishikilia hivi, mpaka jirani nyumba ya pili alikuwa anashughulikia garden yake, akaanza, "Are you okay?" Nikamwambia, "I'm not. What happened?" Kizunguzungu kizungu, I feel dizzy. Dizzy, dizzy. Akaniambia, "Dizzy, dizzy, yes, yes, very strong dizzy. I can't hold it. I can't hold it." Unajua tena pale pale akanambia, "Wait, wait, wait." Ana gari ule bwana. Nikuitia ambulensi? Nikamwambia, "No, no, no. Ni nakwenda pale.
Train station kuna taxi. Nikaenda mpaka train station, lakini yani yule ananiambia unaweza, naweza, naweza, kile kitu kinakuja kinapotea. Kinataka kujiconnect afu kina disappear. Nikakwenda na mwendo ule, kituo cha treni si mbali. Kufika pale kwenye kituo cha treni kuna mataxi yale bubu tunaita. Nikachukua taxi nikaenda Brookdale Hospital, iko hapa New York. Nikaenda zangu emergency Brookdale Hospital. Kufika Brookdale nikawaambia I feel dizzy, crazy dizzy. Wakanambia kaa pale kama kawaida, ukienda emergency ukashughulikiwa pale nani, wakanambia hamna kitu. Nikapimwa mpaka kichwa, labda na wazimu, labda na hichi, labda na kansa, labda unajua Marekani ukishakuwa na vipande vyako, ukishakuwa na medical card, wanakuwa wanapenda wagonjwa kama sie wapate hela. Kufika pale nilipimwa mpaka meno kichwani, nikaambiwa mbona mzima? Mzima mama yangu, hichi kichwa labda utakuwa hunywi maji, utakuwa usingizi, na za kuambiwa pale. Nikapewa vidonge vya usingizi nipate nilale vizuri, itakuwa sipate usingizi vizuri, dokta anasema. Nikamwambia haya nipe, lakini vidonge sikuvimeza, mimi vidonge sivipendi. Nikarudi zangu nyuma, nikapiga simu kazini kuambia kwamba leo hali yangu si nzuri, sita show off. Haya, yule bwana kupiga simu saa 1 nikasahau. Sijui nilisahau wapi kumwambia yule bwana anaumwa siku ile. Nikarudi zangu kwangu nikiwa siumwi, vidonge ninavyo. Nikakaa kitako pale naangalia movie, ndo sina la kufanya. Ndo nimekaa, ndo siumwi, sina la kufanya, na kazini nishawaambia niliumwa. Unajua emergency unachelewa kutoka, anyway emergency room nilichelewa kutoka. Basi saa 1 yule bwana anapiga simu, where are you? Nikamwambia niko nyumbani kwangu. Si nilikwambia nakufuata kazini, nimekuja kazini hapa sikukuona. Nimeona tu anafunga siku, kumbe kazini sasa. Siku ile yule mfanya kazi Muhaiti alioniambia kuhusu yule bwana mbaya nilimshtakia, alifukuzwa kazi. Kumbe mimi ningeenda kazini yule nisingemkuta tena. Kwa hiyo mimi siku ambayo nilienda kazini ya pili yake yule hayupo tena, kashafukuzwa kazi. Sijui bwana, kumbe mambo kubwa kayakoke ananiharibia mwanamke wangu. Naomba nikohoe kidogo. Tunaendelea na story. Bwana akamwambia niko kwangu, nimesahau kukwambia niliumwa, nilipata kizunguzungu. Nakuja. Bwana kaja. Kafika pale kwangu, vipi uko sawa sasa hivi? Ah, kizunguzungu kilikuwa kikali hicho, nampa story. Kizunguzungu nakwambia. Nikafika Brookdale, nikafanywaje fanywaje, ulienda Brookdale hospitali? Baba. Baba nakwambia mchumba. Zizi bwana kanambia, hey, kumbe pole. Alafu kama ana smile fulani ile kile kama anaongea na mimi kama yuko happy na ile story ninayompa. Sija notice nini kinaendelea. Kwa hiyo nikuchukue kwangu leo kalale. Itabidi maana yake sitaweza kukaa peke yangu, si nakwambia mimi mgonjwa. Avyo shishibia mkeo. Si unaona pete? Nimeshaiona pete, usijali. Kumbe pete ishajiconnect kwenye system na ule unga wa kizingitini, yani pale ndo nilikuwa nakamatwa mazima mazima. Bwana akanambia sasa leo twende kwangu. Kamwambia haya, usilale hapa. Nikatoka, lakini katika kulala kwangu mimi na yeye tulilala mara mbili tu kwenye nyumba yangu. Hatujawahi tena kupiga show zaidi ya zile mara mbili tulizopiga show. Hizo mara nyingine tena kwake, si pale kwangu tena. Kwa hiyo ndio maana nilijifunza kutokana na makosa. Na ni sikujifunza tu, na ndio maana huyu namwataki sana asiniletee wanaume ndani, sitaki uzinifu, asije akanimaliza na mie. Wanawake wenye majumba yenu, masingo wenye majumba yenu, musingize wanaume ndani ya majumba mkazini nao, wengine siwo, wana bad spirit, bad energy. Utakuja kujikuta mtoto wa kike huolewi, uko wewe ni single forever. Si mie, mimi sitaki mwenye mume. Lakini alhamdulillah nimelitoa hilo balaa, maana ninajua mimi mtoto wa Kipemba nilijua jinsi gani ya kutoka katika lile balaa. Nilitoka. Bwana alinitishia mpaka bastola, nikamwambia whatever, kill me, I don't care. Ndio mwisho nilipotoka hapo. Mwisho aliona uchawi ushadunda, sasa nioneshe bastola. Nikamwambia I don't care, ndio maana nikajita bullet. Nikamwambia nini bastola baba, piga kifua hichi hapa. I lost everything in my life. I don't care about nobody. Kill me. Ha. Ndio maana shoga zangu nikajita bullet. Sasa pale nsilale kwa sababu ya kile kizunguzungu. Siku ile nafika kwake namkuta mama yake mzazi yuko sebleni kaka.
Yule bibi kuniona, who is that? Ah, huyu ni fiance wangu, tayari nishamvisha pete, ana pete kidoleni pale. Mbona hukunitonya mama huyu sasa? Oh, unajua nilitaka nikusurprise, ndio leo nimekuja kukufanyia surprise yako. Anatokea nchi gani? Mwafrika. Afrika ya wapi? Tanzania. Tanzania ya wapi? Zanzibar. Hebu nimuone. Kaa mbele yangu pale, nikaikuwa mbele pale kama TVZ. Yule mama mkwe akaniangalia hivi, ni bora wa Tanzania mimi sikupata bahati ya kupendwa na wake wala na mawifi katika ndoa zangu zote mbili nilizoolewa. Kwa hiyo katika huu uzinifu nilivyoona mama mkwe ananipenda, mwenzangu sikumpenda. Huyu sasa sikumpenda mimi, la hilo. Kumbe ndo Mwenyezi Mungu ananiprotect. Kuna wakwe wengine wanga hapa. Kuna wakwe kumbe wengine wanga. Mawifi hawa wengine wanadili na makaka zao, wakiona makaka zao wako kwenye vyama na wao wanakumaliza. Lao linakuwa hili moja. Bora historia yangu ya maisha ilivyotokea, ndoa ya kwanza sikupendwa na mume wala na ndugu, yani sikupendwa na familia yake. Ndoa ya pili vile vile. Kwa hiyo tayari katika maisha yangu Allah kashajua kuna mtihani nitakuja kuupata, ataweza kunichomoa. Mimi ningependwa ndoa ya mwanzo na wakwe zangu na mawifi. Ndoa ya pili ningependwa mimi na mawifi zangu na wakwe zangu na mashemeji zangu, basi hapa ningeteketea. Ningeingia mzima mzima, kwa sababu singejua wananipenda. Lakini Mungu kanijalia, Allahu Akbar. Woga uliniingia yule bibi alivyokuwa akinipenda, kumbe ndio manusura yangu wa Tanzania. Thank you Allah for everything. Kuchukiwa ndoa zangu mbili na familia za waume walionioa, kuja kuokoka katika hili balaa ambalo lilitaka kunimaliza. Watanzania, mama mkwe akanipenda. Huyu ndio mwanamke alikuwa anamtafuta katika dunia. Mwanangu sasa umepata mke. Hapo sijajua historia ya yule bwana, kashaua wanawake wanafika 8 wamekufa. Mmoja tu ndo kabahatika kukimbia na mie wa pili. Huyo alobahatika kukimbia, tunaendelea na story. Mama mkwe nakwambia pale akanyanyuka akaanza kufurahi. Asante Mungu, akaimba nyimbo za kwao kwamba kapatikana mwanamke mzuri, mwanamke aliyokuwa akimtaka, mwanamke wa ndoto yake. Huyu ndio mkwe nilokuwa namdream. I dream about her, anamwambia mwanawe. Hapa sasa ndio umepata mke kifaa, mashine. Sasa fanya ujue familia yake sasa. Fanya mwanangu ijue familia yake, tushikane tuwe hivi. Nadhani ndio wale ambao familia kwa familia mnauana sasa. Ndio maana unaambiwa oa mke. Kuna wanawake ndoa zina mambo mengi, kuoa kutia mkono gizani. Kuna watu humu munaoa familia tayari zinatoa masadaka na makafara, unaingiza mke ndani na kuulia uko mzima. Ndugu zanguni, kuna ndoa mnaingia jamani, muwe makini. Unapoingia kwenye ndoa hakikisha unaingia wapi. Kwanza muombe Mola wako, ya Rabbi, nataka kufunga ndoa, Allah nioneshe hii ndoa ina heri kwangu haina. Ukiona na vikwazo ndoa hiyo, acha huyo mwanamke, mwache. Ukimwona mwanamke kile unavyomfanya sivyo, kile unavyomfanya sivyo, basi ndio sivyo. Musifosi, musifosi mapenzi. Mama mkwe akagaragara kwa furaha, akapata mkwe. Njoo nkuchumu, kakumbatiwa, mkachumiwa. Mie kwangu mageni niko aka. Nkiguswa na mama mkwe namuogopa. Sijazoea mambo yale ya kunyenyekewa. Haya, ushamwambia dada yako kama akaambia nishawaambia wote masista, niliwaonesha picha walipagawa, wanampenda, wanawish wamuone. Na mawifi tena. Aka na mawifi tena wananipenda. Wanakupenda dadangu, wanakupenda, anataka kama akuone, kama anasema I wish nimuone mwanamke. I wish, kumbe wao lao hili na wale dada zake wawili na mama yao mzazi wako 9. Kwao walizaliwa 9, wote wamefariki. Wamebakia watano, watano wamebakia. Wale wanne wameshafariki. Watano, wawili akijua na yeye ni matajiri. 1, 2, 3. Hawa ni matajiri wana hela chafu ambao hawapatani. Huyo bwana alionivisha pete na hawa wawili hawapatani, kisa wanagombaniana mama yao mzazi. Yaani mama yao mzazi wanagombaniana hapo. Wanatukanana, kila mtu anamtaka yeye ndani ya nyumba. Halafu hawa madada wawili hawa wako kama vile mazombi, kama vile misukule, hawana maisha, wako wachafu, watoto wao wachafu, utafikiri hawaishi Marekani.
Kama vile midude midude tu, mi homeless. Dada zake wawili. Narudisha miwani. Pale akatambulishwa mama mkwe pale, nakwambia vigeregere, nakwambia ikawa party. Mimi nimeenda kutambulishwa pale. Haya, mwanamume akasema ingia jikoni unipikie. Basi nikaingia jikoni kama kawaida yangu, nikaanza kupika pale tena na mama mkwe yupo. Basi yule mama mkwe namwangalia hivi, nikasema mtume, nilikuwa namwangalia kama vile mama mkwe ndo sijazoea. Mama mkwe ananitupia jicho hivi, afa namwambia mwanae tazama kifaa kile. Nakwambia nimepaka kifaa. Basi mimi napika pika, nakwambia kama niko katika nini sijui. Basi nikamwita yule mwanamume, njoo, come, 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 come. Mwanamume akaja, nikamnongoneza. Nikamwambia leo nahisi kama niko kwenye hell. Hell yani namaanisha kama niko ujinini. Namwambia kama hivyo. What? Namwambia nahisi kama niko ujinini. What? Mama yake akamwambia what happened? What happened? Akamwambia no, no, mama is okay, mama is okay. Unasemaje? Nikamwambia nahisi kama niko ujinini, nahisi nyumba nzito. Na unatafurani siwezi kupika, nirudishe nyumbani. Sikurudishi mpaka umalize kupika. Nyumba nikaanza kuiona nzito kama vile nimefunikwa kwenye chungu hivi. Naambia naona kuzito mundani, naona tafrani, naona nirudishe nyumbani, niweze kupika, utanunua hata KFC. Sitaki KFC, pika. Nataka mamangu akuone kampishi. Watanzania nikapika. Mnaopikishwa kwenye uzinifu. Mnaopikishwa kwenye uzinifu. Nisikilizeni hapa. Nikamaliza kupika, nikaweka chakula, nikaambiwa na mimi nile. Na mimi katika ile kula mimi nikanakula kwa mkono. Si ndo mama mkwe anauliza mbona nakula kwa mkono alikuwa kijiko? Si nilikwambia mama Mwafrika. Hai! Anakula kwa mkono. Hai! Hawajawahi kuona mtu anakula kwa mkono mwenzangu. Kumbe kuna Ulaya nyingine ukila kwa mkono maajabu. Mwenzangu watu wakaanza kushangaa, wakapigiana simu mbele yangu, jamani anakula kwa mkono. Mpige picha, mpige picha muoneshe dada yako anakula kwa mkono. Nikapigwa picha na rekodiwa ule mkono. Ile picha katoa pia hapa na nirekodi mimi nakula. Sister, umemuona anakula kwa mkono? Message wana hey, nakwambia ilikuwa maajabu mpaka amekula chakula kwa mkono. Familia nyingine nazo. Haya, nikakosha vyombo pale nikamaliza, mimi nataka kwangu na mnongoneza, basi nirudishe nyumbani. Naenda subiri, subiri bado mapema. Usilikwambia leo unalala hapa? Basi utalala hapa. Hapa hamna kurudi leo, leo utalala hapa. Nikaingia zangu chumbani. Mungu kajalia sasa. Sikilizeni sasa. Mungu alinijalia siku ile kutokana na ile kukumbatiwa na mama mkwe na zile heka heka pale. Yaani kama ziliniumiza tumbo hivi nikablidi. Nikablidi pale pale. Pop. Nadhani pia nilikuwa ndo Mwenyezi Mungu anataka kuniokoa. Kuna vitu vingine, kuna mapenzi mengine mnafikwa na mitihani kuonyesha kwamba ulipo sipoondoka. Ndo pale mnafosi mkafikwa na majanga, ndo pale mnafosi mkaua wenzenu wa Tanzania. Nikaingia sasa chumbani kwake. Muda wote huo sikuingia chumbani kwake bado. Sasa nikasema ngoja niingie chumbani kwake, ndio yeye kanipeleka chumbani kwake kunitambulisha chumba chake. Kuingia tu pale chumbani kwake, ile siku ya mwanzo niloenda kwake sikuingia chumbani, wa kitanda. Nikapiga kaa, akaanza nini? Hii pesa. Nikataka kuchukua simu nijirekodi nije niposti Insta. Nachukua simu, Eka simu, rudisha, rudisha simu. Nilikupa masharti nyumba yangu, sitaki video, sitaki picha, sitaki chochote. Rudisha simu kwenye mkoba. Nikairudisha simu. Nika nini, mkwe wangu kule akasikia sasa. Nafokewa. What happened? Nini uko? Nini uko? Nini? Akamwambia ma, no, no, it's okay. Kumbe mwenzangu nimebeba ile pesa zile nilivyoziona kitandani, ni dola imepangwa. Akanambia begi lile pale niwekee vizuri. Nikajua mimi yule bwana drugs dealer. Akili yangu sasa. Nikamwambia naomba nimpigie simu dada yangu, kumbe nataka nimpigie shoga yangu. Akanambia mpigie. Nikampigia, naruhusiwa lakini si video call. Haya. Nikampigia dada yangu, shoga yangu, namhadisia. Shoga mwenzangu, jumba lina mapesa hatari. Hey, hey. Sasa shoga yangu namhadisia kila kitu. Ni pesa juu ya kitanda. Bwana yule kaeka begi pale, ananiambia nisaidie nipange na safiri. Lakini hizi nyingine nazipeleka benki, halafu nyingine nachukua sababu kwangu huko kuna hoteli nyingine najenga. Akanionyesha yale mahoteli yake kwenye simu. Akaniambia kuna hoteli najenga bado sijamaliza na kuna vitu lazima nikasimamia kwa sababu kakaangu nimempeleka kule akasimamie. Kakaangu kama kaniibia ananipa zile kesi sasa. Kaniibia kwa sababu kuna vitu sijui ananiambia mambo, unajua tena mambo mengine mimi nilikuwa okay, ndio pale nimekolea penzi mimi sitizame. Mimi vile akiongea na utizama ule mdomo wake ni uchungu. Basi nakwambia uko kwa dada, basi mimi namwangalia tu hivi. Anasema mbona niangalia nakupenda mpaka hivyo ukiongea. Sio Sijui hata anaongea nini ndugu yangu. Mimi pale na akiongea yeye mzuri, akikasirika namuona mzuri, akijamba namuuliza vipi mkuchumu? Ah, mpaka na jambo ni mchumu mwenzangu, dawa zilinikolea mgaragara paka. Basi yule bwana akanambia nisaidie kesho asubuhi naenda si nini City Bank, sijui ndo si, nini ile ana nini si no sio City Bank. Kuna benki moja ni TD Bank, pesa naika TD Bank. Tukaweka weka pale pesa nikamsaidia, alafu zile nyingine akaziweka pembeni hivi. Sikushoboka. Sikushoboka. Akanambia mimi nataka pesa ya kutumia. Ah, mimi sitaki pesa ya kutumia. Mimi nakutaka wewe, mimi nakupenda wewe. Alhamdulillah, mimi nilikolea penzi kwa yule bwana, sikukolea na nilichokikuta. Kile nilichokikuta pale mimi sikuingiwa wazimu nacho. Mimi niliingia wazimu yule bwana akijambana mchumu, ilikuwa kama vile ndo mgaragara paka. Ile mipesa yake vipi? Ah, sitaki pesa. Kuna sometime ile pesa anaifanya kunitilie hivi mkononi, shika. Ah, mimi sitaki pesa, nakutaka wewe. Nadhani yote hayo Allah ananinusuru na lile balaa. Nikaikataa ile pesa pale nikamaliza, alijua labda ametoka. Akatoka pale chumbani, akaenda akanambia nisubiri nakuja na kuongea na mama ili nini. Anatoka chumbani akaniuliza unataka kuoga, unataka chochote, unataka kufanya nini nini? Nikamwambia ah, nitakoga na nini. Akaniambia nguo kila kitu viko hapo. Kuna nguo za mwanamke, sijui ndio mwanamke aliyekimbia sijui. Kuna taula, kuna night dress, kuna nini, kila kitu vaa hapo. Kila na ndo kila kitu, akijumba lenyewe zuri, nalo jumba linajielezea. Akatoka nje anaongea na mama yake. Mama yake anamuuliza vipi uko chumbani? Sijui ndio ilikuwa mtego zile hela. Akamwambia no, hajashtuka mama. Hajashituka. Yaani mimi naongea naye, wallahi yule mwanamke ananiangalia usoni ananiambia naupenda mpeo mdomo ukisema ananichumu mdomo. Akaa, kaziona pesa. Kasema aje hata mshipa anasema hata mia. Kanisaidia mpaka kupanga, lakini mimi nawasikiliza sasa. Nasema mbona aka? Basi niliposikia nasifiwa sitaki pesa, nikaona nimekuwa kumbe zile pesa mtego ndo nizitake wanimalize. Nyie wapenda mapesa. Ndugu yangu zile pesa nikaziacha. Kuna watu wanaacha ndoa zao kwa ajili ya kufuata wanaume wenye pesa. Mmesikia mkaza huo? Shauri zenu. Ndugu yangu pesa nikapanga pale kila kitu tukalala. Sikuguswa kwa sababu na siku zangu. Tukalala kufika saa 7, saa 9, saa 9. Siku zote kule kwangu huwa anaondoka mapema, anakimbia, anasema nawahi, hawezi kulala pale kumalizia mpaka asubuhi. Kufika saa 9 yule bwana akaniamsha, amka. Halafu na mimi usingizi ulinitoka, uliniruka. Haya, kuna nini tena? Pesa zishaibiwa? Nataka utoke ukapike. Mama yako yuko wapi? Mama yuko chumbani kwake kalala. Toka ukanipikie, nina njaa. Nina njaa, toka ukanipikie. Nika amri moja, sikukataa. Nikamwambia kimya, kesho asubuhi nenda kazini. Akanambia nataka ukanipikie. Saa 9 wa Tanzania daku, basi tunakula saa 10. Maana lile si daku ni balaa. Nikatoka nikaenda zangu nikapika. Nikapika chai. Sasa cha kushangaza, wakati naweka juu ya meza, akanambia niweke sahani mbili na vikombe kama vile kuna watu wawili watakula. Lakini nikawaza mama yake kwa sababu alikuwa pale siku ile kalala. Nikaweka kila kitu menka kwa vile yule manake nataka nirudi nilale. Akanambia sasa wewe nenda kalale. Chakula chake kajua meza, mimi nikatoka nikaenda zangu kalala na nikakoroma na nikaupata usingizi. Yeye nikamwacha juu ya meza anakula huko tena, sijui alikula alifanyaje, mimi na alimradi asubuhi tena ananiamsha, nilipitwa usingizi mzito nahisi. Asubuhi ananiambia haya, saa ngapi unaenda kazini? Saa 3. Haya, amka tuwahi nikupeleke kwa sababu Long Island mbali mpaka Brooklyn. Nikatoka nikajiandaa kwenda zangu kukoga na nini na nini, nikakosha vyombo aliviacha kwenye singi, nikakosha bado sija notice. Nikapelekwa zangu kazini. Kufika kazini wa Tanzania nasikia ile Muhaiti kashafukuzwa kazi. Nikaanza kujiuliza maswali, haya kwafanya nini bila kisa wala sababu. Nadhani yule bwana kamtoa. Kutoka kazini saa 7 na nini niko break, bwana akapiga simu, vipi? Nikamwambia nikupe habari nini, yule dada nilifanya naye kazi kashafukuzwa Muhaiti. Akasema oh thank you God, pray the Lord, akasema kitu kama hicho, pray the Lord, something kama hivyo, akaongea mambo ya kizungu. Mimi bado ndo tayari nishaekwa hapa, nishavishwa pete, nishavishwa night dress, kumbukeni damu yangu ishachukuliwa kwenye kizingiti. Hivyo ndo vitu ambavyo na zile dawa na perfume zao. Mambo mengi.
Wapenda pesa, mambo mengi. Wazinifu, mambo mengi. Hey, yani mzinifu na mshirikina jora hili moja. Mnakwenda kuzini kuchukua pesa za watu, lakini mnaiua family. Tunaendelea. Wakati sasa pale natoka naongea naye akanambia leo pia nitakuchukua utakuja kwangu. Sasa mpaka nika nyumba yangu naitamani. Wiki nzima ile akana nichukua kwake. Nikanawambia hapana, ngoja nende nyumbani nikabadilishe nguo. Ananichukua mpaka kwangu, nachukua nguo, ananiambia sasa twende ukanipikie. Nilikuwa nachukua nenda kupika tu. Kama sasa nika kama hausigeli fulani hivi. Ananichukua na kwenda pale napika, nikimaliza kupika kiingia mle ndani namwambia hey, nini? Yani ilikuwa hivi, nikiwa nje nakuwa mzuri, nikiingia ndani ya nyumba yake kama niko uchawini, kama niko kwenye hill, nikaa namwambia I feel like I'm in the hill. Hill ndo nini? Hill like uchawi, like, kama niko jinini, kama niko giningi. Hill, hill, hill. Naingia mpaka Facebook wapi kusori, kumradhi. Naingia mpaka Google namuonesha this is hill, I mean this one. Ananiambia sijui unaongea nini. Jamaa kumbe anajua kila kitu ninachokisema, lakini anajitoa ufahamu, anajua udemu mbona mzito hivi, kila nikilifunika alifunikiki. Nikarudi nikapika chai nikamaliza, mkwe sikumuona siku ile. Mkwe yuko wapi? Akanambia akachukuliwa na dada yangu, lakini atanipa yule yule, tutapambana mpaka mamangu atanipa. Wana ugomvi wa kugombania na mama, kumbe mama yao lawili mmoja. Wana ugomvi familia, wanagombania na mama. Sijawahi kuona familia inagombania na mama kama hiyo. Kila mtu mama yangu mie. Mamangu leo haipo. Kwa leo tuko mimi na wewe tu, leo tuko mimi na wewe tu. Humu ndani tembea unavyotaka. Leo mimi na wewe tu, fanya unavyotaka. Humu mimi na wewe tu. Naingia chumbani na kutole unga tena. Ai, nikanyanyua mguu. What happened? Oh! What happened? Unga. We, ule pale, ule pale, ule uko wapi? Na nyanyua miguu sasa. Here, this one. That one. Akanambia what? Hebu njoo huku. Akanambia dawa hiyo nafukuza susumizi. Hiyo ni dawa ya susumizi. Kuna wadudu wanaingia ndani ya nyumba yangu, visusumizi, mende. Mimi ndio maana mwaga unga huo. Umetaka kufanana na ule unga wa mende, lakini ule si unga wa mende, ni mchanga wa matumbawe. Kama mnayajua matumbawe yale miamba ya baharini na ukaa samaki, una unga wake ule. Waganga kienyeji wanapigia ramli. Niulizeni mambo yao niliyajuaje? Hehe. Waganga kienyeji, kuna waganga wanachukua unga wa matumbawe wanapigia ramli, wanaandika kwenye ubao chwa. Wanapenda sana kufanya watu watumbatu. Watumbatu wanapenda kufanya uganga ule wa ramli. Ule ndo uganga mbaya sana, unaomwaga unga wa matumbawe. Basi nilikuta pale kwenye kizingiti unga wa matumbawe. Mimi naujua unga wa matumbawe. Si nilikwambia nikamwambia dege la jeshi. Nikamwambia, oh, nikaushika sasa hivi naufanya. No, hii si dawa. Hey! Nikanyamaza. Sasa ikawa kitu kingine, yule bwana nikaanza kama kumuogopa fulani, akipiga neno yep, na nyamaza. Basi ule unga pale pale nikaukushanya. Sasa sio pale pale, niliukushanya siku ya pili. Nikaingia zangu chumbani, lakini kumbukeni nilikuwa na siku zangu sasa. Vipi, naambia kama kawaida, okay. Nikaingia chumbani, nikakaa pale naangalia TV, kalala. Analala mapema nakuwa. Kalala. Pup, namwangalia kashalala. Mimi ndo naangalia Netflix, nikaona nikaizima TV nikasema na mimi ngoja nilale. Kufika saa 9 bwana akaniamsha nikapika chai kama kawaida. Nikapika chai nikaipeleka juu ya meza pale kama kawaida. Kwenda kuipeleka juu ya meza pale, yule bwana nikarudi kulala, ndo nina lisingizi kama zizi, nikarudi kulala saa 9 ile. Kumbukeni ananiamsha kila saa 9 nipike. Sasa siku ile wakati nimerudi kulala, simu nimesahau kuizima. Shoga yangu akanipigia simu kwa sababu Tanzania huko asubuhi. Napokea, hajanisikia sasa kule. Kawaida simu siruhusiwi, natakiwa simu zote nzizime. Siruhusi kurekodi, siruhusi chochote. Sasa ile napokea, shoga yangu vipi huko? Nikamwambia mwenzangu leo nimelala hapa. Ah, umeenda kulala kule bwana? Ndugu yangu kwa mchumba we. Sasa sikiliza, sasa hivi yuko jikoni huko anakunywa chai. Akaniambia basi nakukatia. Hebu mchunguze, mbona ushantisha Sharifu, sijeka drugs zile hilo sio likakuua. Shoga yangu sasa ananiambia wewe mi pesa nginda nginja humu ndani. Subiri, nikakata simu njoo. Sasa nikananyatia kama kanisikia kwa sababu nimebwa marufuku simu. Nanyatia nyanyatia nanyatia, nafika pale sehemu ya nini ya kunywa chai, namsikia anaongea na mtu. Wanaongea sauti mbili tofauti. Wanaongea jibizana, wanaongea jibizana, wanaongea jibizana. Kaingia mgeni, naangalia sasa 9:30. Mgeni akatokea sasa. Sikaniambia tuko peke yetu humu ndani.
Hebu ngoja sasa. Mimi sasa tatizo langu moja. Nilitoka tuka kama homa matende. Aka unaongea nana? Unaongea nana? Sikukuta mtu pale juu ya meza. Pup, pakawa kimya. Kakaa peke yake. Sahani kama zina zote mbili mtu alikuwa anakula. Mbona mna akanambia what? Sijaona mtu, umeona tena peke yake. Wakati nasikia sauti walikuwa wanaongea watu wawili, sauti mbili tofauti. Vyombo vimeliwa na watu wawili, ina chai, kikombe kina chai, kina chakula, kina. Nikamwambia mbona nini mamako? Tafadhali. Napenda mwenyewe kula sahani mbili, na ndio maana nikana kwambia uniweke sahani mbili ili hiki chai huwa hii naipoza na kwa naipoza na nielekeza, naipoza huku naipoza huku. Halafu na chakula huaga na transfer kama kimoto na nini na nini. Ananipa oh, okay. Haya, nenda kalale. Okay, nikatoka duka zombi. Tena hapo nikaanza kuwa zombi sasa hapo. Kuanzia hapo mimi nikaa tena mpaka chumbani nikalala. Asubuhi vyombo viko kwenye sinki nikana vikosha. Sasa siku ile alitoka yeye mwanzo akaniacha mimi ndani. Akanambia funguo hii hapa baadaye sikwenda kazini siku ile sasa. Akanambia funguo hii hapa utakwenda chini basement kunifanyia laundry. Sawa. Siku ile niliachwa mle ndani nifanye laundry, yani nifulie. Akaniachia funguo, kila kitu, kila kitu, sabuni, kila kitu kashakiandaa. Ili nishuke chini nende laundry. Basi nataka kutoka vile ndo hayumo ndani. Lakini nyumba imejaa makamera. Nikaanza kuuzoa ule unga ule. Nikauzoa ule unga, nikauzoa, nikauchukua video, nikaposti kwenye Insta. Nadhani mnakumbuka hayo mambo. Halafu na ule unga nikamwonyesha na shoga yangu, bibi nimekuta unga kizingitini, Mtume Sharifa, huyo bwana si mwanga, lakini nikamwambia sijui, wallahi subiri ni kwanza. Lakini hapo mimi tayari nimekolea, hata kama hayo mambo nayaonyesha, lakini still bwana nampenda. Mshanifahamu eh? Nikaonesha pale, nikarusha Insta. Insta nilirusha, alhamdulillah. Nilivyorusha Insta pale nikaangalia, nikamrushia na shoga yangu. Hasa kuna chumba chengine cha pili afu kuna chumba chengine cha tatu. Vyote vizuri, vina furniture, vina kila kitu, lakini halali mtu. Ana tabia sometime anaingia chumba cha pili analala. Ananiambia leo nataka nilale chumba cha pili. Kwa hiyo anaweza akatoka chumbani kwangu saa 6 anaingia chumba cha pili kulala. Kile chumba ambacho tunalala mimi naye, anaingia chumba cha pili analala. Hiyo tabia alikuwa nayo, sijui ndio anafanya, ndio tunaendelea. Basi halafu ule unga nikamrushia kwa WhatsApp kwenye simu yake. Pup. Kwani hiki ni kitu gani? Na nikamwandikia pale chini. Akanambia, akaandika vi-emoji anacheka. Akanambia nitakuja kukuexplainia vizuri kwa sababu naona umekupa stress huo unga. Njoni nifafanulie kwa sababu bado sitaki kukubali kama unga wa wadudu, namwambia. Basi siku ile alirudi mapema. Alirudi saa 6 mle ndani. Nishamaliza kufua, nishamaliza laundry kila kitu. Aliporudi tu nikamwambia unga mmeutia kwa kisahani cha chai. Unga kwanza hebu niambie, kwa sababu unga na uremember somewhere. Akaniambia uremember wapi? Nikamwambia huko kwetu Afrika kuna waganga kienyeji wanaotumia, nikaanza kumpa maelekezo. Akanambia usio. Huu ni unga wa kuulia wadudu. Shamaliza? Huu unaulia wadudu. Haya, nikudrop kwako sasa uende kwako. Nikamwambia yeye nipeleke kwangu. Nikajiandaa kurudi kwangu. Sasa wakati najiandaa kurudi kwangu akanambia kabla hujatoka, akachukua uli wa vijiti ule akaeka. Chwa, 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 chwa. Akawasha mishumaha. Mishumaha meupe, meupe. Kaja nayo alivyotoka safari yake. Kasema subiri kwanza kabla hujatoka ndani. Akaichukua ile mishumaha meupe akaipanga nyumba nyumba kila kona akaiwasha. Mbona mingi ya mishumaa amenembea? Hey, akanambia nataka smell nzuri ndani ya nyumba, nataka chumba kinukie vizuri, nataka kinukie kile. Nikamwambia okay sawa. Kila anachoniambia nakubali. Kenda zangu kwenye gari nikarudishwa kwangu. Kurudishwa kwangu nikawa ile nyumba yangu sasa sitaki tena. Sitaki tena takukaa naona maudhi, nataka nikakae kule bwana. Bwana sasa akanambia siku moja akanizungumzia. Sasa vipi? Una mpango gani sasa? Nikamwambia mimi kwa sababu mtoto wa Kiislamu na ushanivisha pete, si ndio? Sasa ukanioe. Nataka kuolewa.